Kadhia ya swala la ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya ushoga na mapenzi ya jinsia moja. Na kutokana na umuhimu wa jambo hili, sisi kama viongozi wa dini ambao kazi yetu kubwa ni kuzilea nafsi na kutengeneza doria katika nafsi za watu, ni lazima tunapoona mambo yanakwenda kombo, mambo hayaendi sawa, ni lazima tutumie fursa hiyo kupaza sauti zetu kwa jamii ili watu wapate kutambua kama viongozi wa dini tunasemaje juu ya mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Tumekaa hapa na kuzungumza nanyi kama viongozi wa dini kwa sababu Tanzania ina wenyewe na wenyewe ni sisi wa Tanzania. Swala la mahusiano ya jinsia moja, ushoga na matumizi ya vitu vya mfano wa hivyo yanayoendelea sasa hivi na hasa katika mitandao ya kijamii. Wale ambao watakuwa wanakwenda sawa kumbukumbu nami, ziko nchi za magharibi zimeruhusu baadhi ya mitandao ya kijamii kupromoti swala la ushoga na mahusiano ya jinsia moja. Kwa wale ambao wana uzoefu wa kutazama mitandao ya kijamii watakubaliana nami, miongoni mwa mitandao hiyo inayopromoti jambo hili kwa kina ni mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Ni moja kati ya mitandao ambayo inaruhusu matumizi ya picha na matumizi mazima ya swala la ile hali ya mapenzi ya jinsia moja na ujumla wake. Na katika nchi yetu ya Tanzania tunayo maadili ambayo tumelelewa nayo. Niliwahi kumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya vikao vyake wakati fulani aliwahi kuwaasa jamii na vijana kupitia moja ya mikutano yake kwamba sio kila tamaduni tunayoletewa Tanzania tunapaswa kuiga, kuifanya au kuifuata. Watanzania tunazo tamaduni zetu. Watanzania tunazo mila zetu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida, yale ambayo tunaletewa kutoka nje, kabla ya kuyapokea au kuyafanyia kazi, wajibu wetu wa kwanza ni kuyapima kwa kiasi gani yanaenda sambamba na maadili na culture za Watanzania. Chochote tunacholetewa ambacho hakiendi sambamba na culture za Watanzania, hicho hakipaswi kuachwa, hakipaswi kufumbiwa macho, hakipaswi kuruhusiwa katika nchi yetu kiweze kufanyika, hata kama baadhi ya watu watatamani, watapenda, wataona ni vema kitu hicho kukifanya. Kiufupi, swala la ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa mujibu wa mafundisho ya dini zote mbili, Uislamu na Ukristo, Biblia na Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameharamisha, Mwenyezi Mungu amekataa. Qur'ani imekataa, lakini Biblia pia imekataa. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Timotheo sura ya Timotheo wa kwanza, Warumi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza aya nambari 26, Rumi 1:26. Mwenyezi Mungu anakataa kupitia maandiko matakatifu ya Biblia na anazuia watu kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kimaumbile Mwenyezi Mungu alivyoumba, mwanamke anatakiwa afunge ndoa au akutane kimwili na mwanamume, kwa sababu hawa wana jinsia mbili tofauti zinazoruhusiwa kisheria na kwa taratibu kukutana katika tendo la ndoa. Mwanamke haruhusiwi kumuoa mwanamke mwenzie, wala mwanamume haruhusiwi kumuoa mwanamume mwenzie. Kufanya hivyo Ni kinyume cha maadili kwa mujibu wa dini na ni kinyume cha maadili kwa mujibu wa tamaduni za nchi yetu ya Tanzania. Lakini cha kushangaza, cha kusikitisha, baadhi ya watu wamekuwa wakisapoti ujinga huu, hasa wale wanaoishi nje ya nchi ya Tanzania. Baadhi yao wamekuwa wakisapoti ujinga huu. Lakini pia kubwa zaidi na baya zaidi, mafundisho haya na kuyaacha mambo haya yaendelee kupatikana mtandaoni, madhara yake makubwa ni kukiharibu kizazi tulicho nacho sasa na kizazi kijacho. Kawaida ya maisha ya mwanadamu, anapolisikia jambo mara kwa mara, anapoliona jambo mara kwa mara, haijalishi liwe zuri, haijalishi liwe baya, jambo hilo linazoeleka moyoni na machoni pa watazamaji na wasikilizaji. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kuifanya jamii inayozunguka katika jambo hilo kuliona jambo hilo la kawaida bila ya kujali madhara yake, bila ya kujali athari zake, na tutajikuta kundi kubwa la vijana na jamii ya Watanzania wanaliona jambo hili kuwa la kawaida, na mwisho wa siku wanaweza kulifanya jambo hili kuwa la kawaida na watu wakalifanya pasi na hofu yoyote ya kumwogopa Mwenyezi Mungu au kuchelea madhara yanayoweza kutokea katika jamii na vizazi vyetu wa Tanzania. Kutokana na sababu hizo, kutokana na mazingira hayo, sisi kama viongozi wa dini kwa mara nyingine tena tunatokeza hadharani kuzungumza haya yafuatayo. La kwanza ni kuikumbusha serikali na kuiomba. La pili ni kulikumbusha bunge na kuliomba kwamba sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kupaza sauti, kupiga kelele, kutoa onyo na maoni kwa serikali yetu. Tunaamini serikali ni sikivu, tunaamini bunge ni sikivu. Tunapenda kuiambia serikali kuendelea kuacha taasisi au kuacha aina ya mtandao wa kijamii unaofanana na tabia kama za Twitter ama X kwa sasa, ili uendelee kuruhusu matumizi ya mahusiano ya jinsia moja, hali ya ushoga na kusagana, ni kulipoteza, kuliharibu na kulifisidi taifa la Watanzania. Tunaiomba serikali itumie fursa hii kutusikiliza viongozi wa dini na Watanzania zaidi ya milioni 62 waliopo leo Tanzania wasiende wakaathiriwa na kundi la watu wachache.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.